Yaani tatizo la kwanza ni hao mashabiki ambao wanazungumza kwa sababu wao wenyewe hawajielewi. Hizi mbio za kuzungumza ya matatizo ya Simba mimi nilizianza tangu msimu umeanza. Yaani ilikuwa mechi ya pili tu nikazungumza matatizo ambayo Simba anayekabili. Hawa sasa ambao unaoita kamati ya roho mbaya na mashabiki wengine, mashabiki kahawa, wakaona na mimi kama ni adui mkubwa mno natumika.
Wanachama hao.
Umeelewa? Ndio hao nakwambia na mashabiki kahawa, nimekutajia unaandika kamati ya roho mbaya na mashabiki kahawa.
Kama uliwataja kamati ya roho mbaya, wanachama kabisa.
Walikuwa wanaona kama Meja haipendi Simba, Meja anazungumza tu anataka umaarufu. Lakini sasa hivi hiki ndio kina reflect kwamba sisi wengine tulikuwa tunaona haya matatizo mapema. Yaani Simba ilianza kuzingua baada ya uchaguzi. Ndio Simba ilikuwa na matatizo. Hii si kucheza na nani, kucheza na nani, si kufungwa na tano, wala hayakuwa matatizo ya Simba. Na wao wanafikiri kwamba Mangungu ni tatizo kubwa. Hata Mangungu ukimtoa, washasema nani baada akitoka Mangungu akae hapo.
Kwenye uchaguzi unasema tatizo lilianza kwenye uchaguzi.
Yaani tatizo linaweza kwenye uchaguzi.
Mlikosea wapi kwenye uchaguzi?
Yaani sikiliza, baada ya matokeo kutokea, yule mpinzani wa Mangungu hakuridhishwa na matokeo. Na tatizo ndio lilipoanzia hapo. Sababu mtu anapokuwa hajaridhishwa, unafikiri kinachotokea ni nini? Kwa hiyo pengine kuna upande ambao matokeo haya unaufurahia zaidi.
Kwa maana Advocate Moses Kaluwa.
Yes, hakufurahia au alifurahia au kuliko ufuatilii?
Ha?
Hakufurahishwa na matokeo.
Hakufurahishwa na matokeo.
Yes.
Mtu yote akishindwa hawezi kufurahishwa.
Ndio kuna yes, alisaini.
Inategemea tu akufurahishwa vipi.
Unajua kama alisaini?
Alisaini.
Wapi?
Si kwenye mkutano mkuu.
Wewe ufuatilie.
Si ndio maana akatangazwa. Si ndio maana akatangazwa.
Wewe endelea kutangaza tufuatilie hivyo vitu.
Moses Kaluwa aliongea kwenye mkutano pale, karidhika.
Kalizika.
Moses Kaluwa aliongea. Kwa hiyo kama hakusaini hilo jambo la ndani.
Nisikilize. Nisikilize Kasuga. Tatizo la Simba la kwanza kabisa ni wanachama. La pili ni hao mashabiki kahawa, kwa sababu wao wanaliendea jambo. Yani tulitakiwa tuungane tangu kipindi Meja anazungumza bwana, kuna tatizo hii na hii, tuungane ili hichi kitu uongozi wa Simba utambue hilo. Alafu kingine, unafikiri kwa nini Mangungu na Try Again hawezi kutoka? Kuna kitu wanachokihofia kwa sababu yaliyompata nani Aveva na wenzie inaweza ikatokea hivyo. Ndio maana wamejisimenti kwenye nafasi, kwa sababu wanahofia wakijiengua wanaweza juu yao ikaja kesi kwamba bwana kuna hela fulani ilikuwa imeenda fulani, hela fulani mbona hatuioni, kuna bilioni kadhaa ilikuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana hawataki kutoka. Na pia kuna issue za kiuchaguzi kwa sababu Mangungu ni ana mambo ya siasa. Kwa akienguka kwenye Simba, unajua hata kwenye siasa huku ataporomoka. Kwa hiyo anasisitiza aendelee kubaki katika nafasi yake.